Shalom mpendwa mtu wa Mungu, karibu katika kipindi cha Kumbuka. Dhumuni na lengo ni kukukumbusha kusudi la Mungu juu ya maisha yako. Neno la msingi ni Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 18, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo. Kumbuka, Mungu yupo bize zaidi yako. Kuwa bize ni nini? Ni kuwa na kazi au shughuli ya kufanya, ni kuwa na mambo mengi ya kushughulikia. Having a great deal to do, keep occupied. That's why an idle mind is the devil workshop. Unaweza kuwa bize sana katika shughuli zako, lakini nakusihi nafasi ya Mungu ibaki pale pale, kuwa yeye ndiye wa kwanza katika maisha yako, isipunguzwe wala kuingiliwa na kitu chochote. Mathayo Mtakatifu sura ile ya 6 ule mstari wa 33 anasema, bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Kutumika ni nini? Ni kufanya huduma au kuhudumia, ni kufanya majukumu au huduma kwa ajili ya mtu au kitu fulani. Serving is performing duties or service for someone or something. Kutumika kwa Yesu ni kufanya huduma ya kumwabudu au kumtumikia Mungu kwa njia ya mwanawe mpendwa Yesu Kristo. Kumpa Yesu Kristo nafasi katika maisha yako. Mathayo 6:24 anasema, hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili, kwa maana atamchukia huyu na kumpenda huyu, ama atashikamana na huyu na kumdharau huyu. Hamwezi kutumikia Mungu na mali, msisumbuke. Na nikukumbushe tu kwamba kutumika mtu wa Mungu, kila mtu ni mtumishi wa Mungu popote pale alipo, maana alituumba tumwabudu. Yesu ni nani? Huwezi kuabudu kitu usichokijua. Ni jina lenye asili ya Kiyahudi, yaani Yeshua, alilopewa Kristo kupitia kwa malaika Gabrieli kutoka kwa Mungu. Luka Mtakatifu 1:26. Yesu ni mwana wa Mungu, Yohana Mtakatifu 3:16. So Jesus is a God salvation. Jesus is a teacher and a prophet born in Bethlehem and active in Nazareth. His life and sermons from the basis for Christianity. Sifa saba za jina la Yesu. Ni jina lipitalo majina yote, Wafilipi 2:10 hadi 11. Ni jina litupasalo kuokolewa, Matendo 4:10 hadi 12. Ni jina linalotuponya magonjwa, Mathayo 9:35. Ni jina litendalo ishara na miujiza, Yohana 12:17. Ni jina lililobeba chapa ya Mungu, Waebrania 1:3 hadi 4. Ni jina linalotuweka huru mbali na vifungo, Luka 8:29. Ni jina la upatanisho kati ya mwanadamu na Mungu, Warumi 3:25. Mpendwa, popote pale ulipo, uwe madhabahuni, uwe katika biashara, uwe katika kazi, katika shughuli mbalimbali, mpe Mungu nafasi ya kwanza katika maisha yako, na hivyo vingine vitabarikiwa katika jina la Yesu. Basi kufikia hapo tumefika mwisho wa kipindi chetu, na kipindi kitakachofuata tutajifunza sababu na faida kuu za kutumika na hasara za kuacha kutumika, kumtumikia Mungu. Asante sana. Mungu akubariki. Kumbuka, Mungu yuko bize zaidi yako. I am busy